Darajani.
Bana, niko tayari kwa ajili ya kuyaongeza maarifa na niko tayari pia Swahiba ambaye anatazama pale kupitia Uyui Media, tunakwenda kuyaongeza maarifa time hii, au vipi bana eh? Ehe. Sasa kubwa zaidi bana, leo nataka nikujuze mambo. Naombeni mnipe sikio na mnitegee sikio pia vile vile.
Sawa sawa.
Bana, nchini Peru kuna mto unafahamika kama Apurimac.
Ah,
Apurimac? Apurimac.
Aprimac.
Ehe, huu mto bana upo kule nchini Peru, ambao kiuhalisia ni kwamba umezungukwa na safu za milima. Wenyewe wanasema kwamba wenyeji wa eneo hilo ni kabila la Incan.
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 Income ya hela, subiri kwanza.
Sasa
Ni income ya hela.
No, sio income. Ni Incan.
Kuna N mwisho.
Okay.
Incan.
Ni mwisho.
Sawa.
Okay.
Incan.
Mhm.
Sasa wahenga wa kabila hilo walijenga daraja la kamba ili kuvuka mto huo miaka 500 iliyopita, na mpaka leo bado linatumika.
Mhm.
Kamba.
Miaka 500
Miaka 500 nyuma iliyopita
Kamba zile zile.
iliyopita.
walijengaga kamba zile zile
Wewe, hizo kamba ni za nini?
kamba.
Ah, ah.
Asa wewe ushaambiwa kamba, ina maana anatupiga kamba.
Aha. Ah, ah.
Yani ni lipo lo daraja.
Bado mimi nataka kuelewa.
Au niwatafutie lo daraja
Itabidi
Aha.
mlione kwenye mtandao.
tutafutie bwana.
Embu hiyo tuiweke kidogo ili sisi ambao tunajionea huku tukalione live hapo hapo tutafutie.
Ehe.
Kamba za aina gani hiyo bwana miaka yote hiyo?
Eti 500 wakati tu wiki nzima, yani kwa mfano kama kamba ikiwekwa juani kwa wiki nzima inakuta kwamba inakuwa haina ile nguvu tena kama ya mara ya kwanza, inaweza kakatika.
Lakini
Sasa ile ni
Sasa inakuwaje miaka 500 alafu ni kamba gani hiyo? Ya miti ama ni nini?
hivi tusikushambulie.
zile,
Tusikushambulie sana.
Ehe,
mimi naongeza maarifa tu.
Wewe na Swaiba anatakiwa aongeze maarifa.
mashambulizi.
Kuna wajomba wanaitwa mchwa.
Aha.
Hawana siri. Mchwa si unajua?
Ndio.
Hawanaga siri.
Kwa nini?
Hiyo kamba haijabunguliwa.
Miaka 500 mpaka leo watu wanatembelea wanavuka bana. Hebu niacheni basi.
Ah, haya bwana, tushakuacha, tuendelee.
Hebu niacheni basi. Mbona hivyo?
Sio sisi, ni hiyo statement inatutesa.
Sasa niacheni basi.
Hiyo kamba hiyo ya design gani?
Sawa. Basi.
Niwaambia kamba.
Si ndio maana nikasema na sisi umetupa taarifa kamba. Shida nini?
Bwana nisikilize hapa. Meno ya panya huongezeka kila siku. Meno ya panya huongezeka kila siku. Hivyo ili kupunguza kukua kwa kiasi kikubwa, huwa na kawaida ya kupenda kujisugua katika vitu vigumu ili kupunguza urefu. Na hapa ndipo ama ndio maana utakuta wametafuna remote yako ya TV,
Mhm. Ehe.
Mbao
mbao, waya, ndoo, nguo na kadhalika. Jamani, sio kazi, sio shida ya kwamba eti labda, yani shida ni kwamba wale meno yao yanakuwa kila siku.
Sasa hapo
Kwa hiyo anapataje sasa?
anayapunguza.
bado nipo nafikiria kwamba ni vitu vigumu.
Anayapunguzia wapi?
Unakuta sasa, kwa mfano panya ametafuna godoro. Haya, huo ugumu wa godoro unatokea wapi?
Anajisikia raha tu kwa anapiga bia, anajisikia raha, yani yale meno yanapungua urefu.
Anakusudi huyo panya? Oh.
Godoro japo sio kwamba yani yeye hajui kitu gani kinachopunguza. Kwa hiyo akiguguna kidogo ugodoro hivi, anaweza akatoka kaenda kwenye mbao akapiga piga, akaenda kwenye ndoo akachukua waya akagunga, yani hivyo.
Eh. Ili hali tu apunguze hitaji la moyo wake litimie.
Yani hajui kwamba anapunguzia. Nadhani kama ungekuwa wanajua kwamba wapi wao wanapunguzia meno yao nani ukubwa ama kwenye mbao, wangekuwa wanataka tu kwenye mbao anapiga.
Eh. Ehe.
Lakini anaenda kwenye nguo, kwenye godoro, kwenye nini. Yani atakapoona tu, sio kwamba anakula, ndio maana kutaka karibu godoro hivi kauma uma kagegena. Mwisho wa siku sio kwamba labda anataka ale ashibe.
Mm. Mhm.
Anauma, anaacha vile vigodoro pale vimekatokatwa vidogo vidogo vingi.
Eh.
Hana kazi nyingine yoyote.
Panya.
Ana shevu meno.
Panya huyo.
Hivi na ile issue ya panya kumng'ata binadamu. Maana mimi nakumbuka kuna mdogo wangu mmoja aling'atwaga, alisimulia kwamba alianza kusikia ubaridi ubaridi.
Sio wanapuliza kwanza wewe.
Eh. Alilala bila kunawa.
Kwanza anapuliza kuna kakupuliza fulani hivi.
Ehe.
Anakupuliza yani.
Kama anaweka nini ile anaita?
Spiriti.
Sasa sio spirit inaweza kauma ile nini ganze.
Eh. Ah,
Ile inaenda, ule upepo unaenda ndani kwenye kidole.
sasa unajua Ngamba ananichekesha kweli kweli.
Afu
Anapopuliza alafu anapoweka mdomo ule, utafikiri yeye kabisa.
kapanya.
Bwana.
Huyo ni panya huyo.
Panya.
Eh.
Okay, sawa.
Panya na story naye pia tena hapa.
Twenzetu.
Tafiti bana zinasema sio binadamu tu, hata panya nao hupata steam.
Mm.
Mzee wa Alosto.
Malizia sasa.
Yaani steam wanazo.
Unajua steam? Ngam.
Sasa hii unaweza kujiuliza swali.
Aha.
Hiyo steam wanaipata vipi?
Inakuwaje kwanza hapo?
Tafiti zinasema kwamba sio binadamu tu, hata panya pia wao pia hupata steam. Na hii ni pale wanapotumia bangi.
We, au panya?
Bangi. Sasa bangi unajua shida, unajua watu wamekariri kuvuta tu.
Ehe.
Sasa kala kata kete zile. Kaenda guguna kete ya bangi.
We.
Anajishangaa kapiga steam, mama anashangaa kapamia vyombo.
Sasa hapa nimeshaanza kuwa na wasiwasi na panya.
Ya vipi? Hivi hujawahi kuonaga huko ndani panya unakuta anapamia vyombo.
Ah ah.
Mara anapanda kwenye ukuta hivi, anataka kupanda, hapa anashuka chini, anaanguka chini.
Sawa. Ehe.
Anaisha kuwa na steam baya.
Kumbe hapo steam.
Hapo anakuwa amepita wapi sasa?
Na mara nyingi kwenye vyumba vya watu ambao wanapiga piga sana bia, unakuta kaacha kwenye grass hivi, anaanza kaingia ka.
Yaani nashindwa kumuelewa huyu panya. Ehe. Akaonja kidogo.
Lakini kwa uzoefu pia tuliwahi kuwa na mtaalamu mmoja alikuwa anasema baadhi ya wanyama ambao wanatumia vitu ambavyo vina steam. Unajua steam kwa Kiingereza wanaita pressure. Kuna nyoka mmoja aitwa koboko.
Aha.
Unafahamu koboko?
Ndio.
Koboko sifa yake kubwa sana ni kula bangi, mti mmea wa bangi. Yaani panapokuwa na mimea ya bangi, yeye ndio chakula chake wakati mwingine.
Kwa hiyo unatakiwa ukae mbali kidogo, maana unaweza kukutana na hatari.
Sasa ule ukali wake koboko na sifa yake kubwa hiyo ya kugonga gonga. Kwa hiyo sasa yani huo ukali pia unatokana na ile steam anayoipata kutoka kwenye bangi. Kwa hiyo leo tumeongeza maarifa pia kwa panya.
Panya bwana, kawaida kabisa. Ukitaka kuwaona nenda kwenye nyumba ya mtu ambaye anakunywa kunywa pombe, avutavuta bangi hivi, yani utakutana na panya wanasumbuka sana.
Utajua kama ana steam.
Mara nyingi wanapata tabu sana pale.
Kwamba watakuwa wengi?
Wanakuwa sio wengi.
Ehe.
Yani wanakuwa wapanya walevi walevi wengi mno.
Wanakuwa na heka heka.
Wanakuwa na hawajui wanaenda wapi, anazunguka hapa na kutaka pita kwenye uvunga, kaingia katoka kapita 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 kapita.
Darajani.